Matano ya hatima. Five questions of destiny. Ingawa kwa leo nitakaa sana kwenye swali namba 1. Mengine haya huwa yanajijibu automatic namba 1 ikikaa vizuri. Swali namba 1, mimi ni nani? Mimi ni nani? Who am I? Hilo ndo swali namba 1 la muhimu duniani. Mimi ni nani? Who am I? Wale wanajua kizunguzungu pale. Hii tunaita identity question. The quest to know yourself. Jiulize, jiangalie vizuri, mimi ni nani? Mathayo 16:13. Basi Yesu akaenda pande za ABC Global. Akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena ya kwamba huyu aliyekaa hapa ni nani? Wakasema, usisahau maneno ya muhimu, wengine. Neno la muhimu sana hapo ni wengine, ambao si muhusika. Ambao si muhusika ndio huwa wanajua kusema na wanasemaga uongo. Hebu tuangalie. Wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, yaani kwamba Yesu ni nani? Wamepatia. Ila ni wengine. Kumbe kwa namna nyingine, wewe usipojipata watu watakupata. Wewe usipojijua watu watakujulisha ambacho wewe sio hicho. Wengine unena wewe ni Yohana Mbatizaji. Halafu tena wengine wanasema wewe ni nani? Elia. Na hapo wamefanyaje? Wamekosea. Wengine Yeremia. Wamepatia? Wamekosea. Na wengine tena mmoja wapo wa manabii, hatujui uhakika. Wengine walijikakamua hadi wakambatiza hadi jina Elia huyo, Yeremia huyo, mbatizaji huyo. Ila wengine wakasema sisi hatutaki kuchuma dhambi ya uongo kusema ni nani hasa, ila tunajua tu ni mmoja kati ya manabii. Atanaweza akawa Mika au Sefania au Amosi au Aga. Lakini sasa tusichume dhambi kwa sababu hatuna uhakika sana, tuseme tu tulicho na uhakika nacho ni mmoja wa manabii wa zamani amerudi. Je, walikuwa sahihi? Niambie wewe, walikuwa sahihi? Hawakuwa sahihi. Haya, twende mbele tena. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Hakuna kitu kibaya kama kufuata mtu usiyemjua. Maana yake yani, kwa kuanzia ni ushahidi wewe huna akili. Cha pili, hujui watu wanataka kwenda wapi. Kwa sababu kufuata mtu usiyemjua, sasa unafuata nini? Maana kipofu na kipofu wanaongozana kwenda shimoni. Ndio maana ya kufuata mtu usiye. Simon Petro akajibu akasema, aliyejibu ni nani? Mmoja kati ya 12. Yaani maana yake ukiambiwa na watu fulani kwamba wewe naona kabisa unaweza ukawa modo, unaweza ukawa mtu wa fashion, yaani wewe unavyokuona ukiwa mtangazaji unafaa. Ukiambiwa na watu 12, anayeweza kuwa amepatia tena naye hapo inategemea kama Roho wa Mungu akiona wamekudanganya sana hakuokoe na uongo wao. Kwanza, kujua wewe ni nani inahitaji ufunuo. Haihitaji kwenda shule, haihitaji kwenda chuo. Kujua wewe ni nani inahitaji ufunuo. Ndio maana anasema havikukufunulia. Kwa maana yake kama una ufunuo hautajua wewe ni nani. Kama utapata ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu aseme na mtu mwenye Mungu akwambie, utakufa bila kujijua. Kwa sababu haiwezekani mpaka kwa ufunuo. Umelisoma hilo andiko? Kwa inahitaji ufunuo kujua mtu ni nani. Maana yake na ufunuo haupo bila Roho Mtakatifu. Lakini cha pili, kuna siri ya ajabu hapa. Anasema kwa kuwa damu, mwili na damu havikufunulia. Kumbe kuna ufunuo wa mwili na kuna ufunuo wa roho kwa mujibu wa andiko hili. Kuna ufunuo wa mwilini na ufunuo wa roho. Ufunuo wa mwili lazima udanganye, ndio ile wengine wanasema, Wengine wanasema eti wewe, wengine ufunuo wa mwilini siku zote utadanganya. Ndio kama walivyodanganya tangu mwanzo, kuanzia mstari wa 13 walidanganya. Ufunuo, sikilize tena. Kwa hiyo kuna aina mbili za ufunuo. Kuna ufunuo wa roho ambao huwa udanganyi, lakini pia kuna ufunuo wa mwili. Watu wanakuangalia ufunuo wa mwili, unajua ukoje? Acha nikupe ufunuo wa mwili unavyofanana. Samueli wa kwanza sura ya 16, ufunuo wa mwilini. Samueli wa kwanza 16, unapaswa kuwa na speed wewe mtu wa kamera. Aha. Shuka mpaka mstari wa 5 tu. Umefika? Ehe, naye akasema naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Twende. Ikawa walipokuja, angalia ufunuo wa mwilini. Huyu ni sasa kwa wale ambao Biblia unaiona Jumapili mpaka Jumapili, nikupe tu kinachoendelea hapo. Huyu ni Nabii Samueli sura ya 15. Sauli amemkosea Mungu, amekataa tena maagizo yake vizuri. Mungu amemkataa. Yeye amekazana kumwombea Mungu, mpe nafasi nyingine. Mungu akasema, nimeshafunga hapo, hapo sirudi. Unapoteza muda wako kuomba. Kumbe kuna maombi ambayo ukiyaomba Mungu anasema si huyu anapoteza muda wake. Hilo nimeshaliacha. Usije ukasema Mungu anajibu maombi, ajibu yote. Kuna ambayo akikataa amekataa. Ndio kama hilo. Amemkataa Sauli, anasema na ili kuonesha kwamba nimemkataa, nimeshajipatia mbadala. Kumbe Mungu anaweza akakukataa ukaendelea wakati ana mtu tayari mahali pako. Yaani wewe kwa nje unaonekana kama bado upo, ila rohoni haupo. Sauli alikataliwa na Mungu kuwa mfalme na Mungu akapata mbadala wake. Ila ufunuo wa mwilini unamwangalia mtu kwa sifa zake, muonekano wake, elimu yake, na kadhalika, alafu unasema huyu sasa nikimkosa huyu sasa nitaolewaga na nani? Ufunuo wa mwilini umesababisha watu waolewe na hela. Anagundua hela zipo ila amani hakuna. Hela zipo ila uaminifu hakuna. Mme wake ni kiwembe. Mpaka maombi makubwa anayoomba sasa nisipate ukimwi. Ila ana hela. Ila ni maarufu. Umeelewa eh? Kuna watu ambao kwa ufunuo wa mwilini wameyatimba. Haujaelewa, wameyakanyaga. Wameyavaga. Ndugu yangu, nakuombea Bwana akusaidie usiangalie mambo kwa macho haya. Kwa walipokuja nabii wa Bwana, sio roho wa Mungu alitazama, nabii alitazama naye kama mtu. Ndugu yangu, hata kama mtu wa Mungu ni wa Mungu, ilo sawa pia naye ni kuna wakati anaona kama yeye. Kwa hiyo usije ukaamini kila neno la mhubiri au kila neno hata la kwangu, lipime na neno tena. Kama alifanana na Biblia, sio Bwana. Ni yeye katika milango yake mitano ya fahamu kaamua kuongea. Sasa Samueli naye kama mtu alikuja vizuri na Bwana amemuongoza. Alipofika hapa akasema Bwana kaa pembeni, sasa simeshafika. Kumbe unaweza ukaongozwa na Bwana hadi kwenye biashara sahihi ya kufanya, ila ukaifungua, ila kwenye kutafuta wateja ukasema akili zangu zinaweza kutafuta wateja, ukaacha tena kuongozwa na Bwana. Ninakuombea kokote ambako uliacha kuongozwa na Bwana, baada ya ibada hii unaanza kuongozwa tena katika jina la Yesu. Kwa sababu ni rahisi kuanza na Bwana alafu usimalize na Bwana. Kwa hiyo alianza na Bwana hadi akapatia nyumba ya kwenda, hadi Yese mwenyewe, hadi watoto. Ila akaacha kumsikia Bwana. Najua aliacha kumsikia Bwana wapi? Angemsikia Bwana vizuri, angeambiwa kuna mtu hujamtawaza leo. Kwa sababu watoto wote walikuja akawaosha, akawatawaza, ila Daudi hayupo. Angemsikia Bwana na asiendelee na utaratibu wake mwenyewe, Bwana angesema msiendelee, kuna mtu hayupo. Bwana angeongea tena. Ila kwa kuwa ameshafika mahali anatumia ugari wake na akili zake na elimu yake. Mwambie jirani yako, elimu ina limit. Ujuzi una limit. Sauti ya Mungu haina limit. Ndio maana utajiri mkubwa ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo akaacha, akatumia akili zake za kuzaliwa. Alipomtazama Eliabu, Eliabu kwanza alikuwa mrefu, lakini cha pili ana misuli, cha tatu ni mtu aliyetoka jeshini, huwa yuko jeshini tayari. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka, hata ungekuwa ni wewe, Naomba nikuulize kwa akili ya kibinadamu, Nchi kama Israeli na maadui tangu imeanza mpaka inaondoka duniani. Unapotaka kuchagua mfalme lazima utachagua mfalme ambaye walau ana idea ya vita. Sasa sifa ya kwanza ya Eliabu ni mtu wa vita. Na ukitaka kujua nenda sura ya 17 utamuona anamgombeza Daudi vitani. Umewacha wale kondoo wachache na nani? Ndio yeye huyo bro Eliabu. Kwa hiyo ukiangalia kibinadamu ni kama mtu wa Mungu ametumia hekima kuchagua. Kuna watu ambao hekima zenu zitawaponza. Unaweza ukawa umetumia hekima yako ila Mungu hayumo. Nilivyomuona ni wa kanisani nikasema tushirikiane kwenye biashara, amenidhulumu baba, naleta kesi kwangu. Sikuwepo wakati mnaanza. Ulipaswa uniulize mimi kama ulitaka pia niwe msuluhishi. Wakati mnaanza peke yenu usuluhishi mimi. Wewe tustaniane. Usije. Lia tu mwenyewe uko na Bwana. Ila kama unataka kutangia mwanzo, unataka hekima ya Mungu, njoo mapema. Baba, mimi na furaha nataka kufanya. Sema, nitakwambia. Haya, hela ya kwanza mmeweka. Ukitaka kuongeza hela pia rudini. Au mnafikiri nitawaambia toeni zaka kabla hamja nani? Kwa hiyo umeweka milioni 1 sawa. Milioni 7 zingine au 5 au 10 peke yenu. Hapo sasa. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema yakini. Yani yakini maana yake ni bila shaka. Neno yakini maana yake sio kuwa na wasiwasi. Yani bila wasiwasi Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Ndio surely, hakika. Twende mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samuel, Bwana akaona jinga linapoteza muda. Yaani Mungu ashajua limechapia, ila Mungu ni wa huruma nyie. Anaweza akaendelea kuongea ingawa umekosea. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake. Mwambie jirani yako, yule binti unataka kumuoa vipi? Umeangalia alivyo mrefu. Umeangalia alivyo na chuchu saa 6 wanaita watoto wa mjini. Hana maziwa makubwa. Utakula maziwa mtu wa Mungu. Life is not that way. Tazame uso wake. Wala nini? Urefu wa kimo chake. Subiri kidogo. Urefu sio kosa. Uzuri sio kosa. Ila vyote hivyo ni nyongeza endapo kwanza Mungu amemkubali mtu. Ishu usiangalie hayo wakati Mungu amemkataa. Jiridhishe kwanza Roho Mtakatifu amemkubali, alafu